Kwamba laqiyahu, alipambana na Mtume fi baadhi turuq, katika baadhi ya ndia za Madina. Wa huwa junub, naye ana janaba. Qala fankhanasta, Abu Huraira asema alipambana na Mtume katika ndia za Madina. Na Abi Huraira na masahaba wowote walikuwa ni watu, ile heshima yao ilikuwa kubwa sana kwa Mtume. Sasa alipokuwa na janaba asema fankhanasta, nikarudi nyuma nikamuhepa. Fadhahabtu, mimi nikenda, faghtasalat, nikenda nikaoga janaba. Thumma jita, kisha nikamjia baada ya kuoga janaba. Mtume tabana alifungua ile CCTV yake akamuona huyo ankwenda wapi, akamwambia aina kunta, ulikuwa uko wapi wewe ya Aba Huraira? Akamwambia kuntu junuban, mimi nilikuwa na janaba. Fakaritu an ujalisaka wa ana ala ghairi taharatin, nami sitaki kukaa na wewe na mimi sina tahara. Faqala, Mtume akasema subhanallah. Ile subhana ni ya taajub, ni ajabu. Sasa Mtume hapa afundisha watu, alisema subhanallah kama kitu cha taajub, kisha akasema maneno, akasema almu'min la yanjus, mu'min hanajisiki. Sasa hapa Mtume hakutoa nafasi ya watu kwamba wakiwa wana janaba wasionane na watu. Janaba si najisi, wewe huko kwenye tahara, lakini si najisi. Naomba subhanallah, ili watu wasione kwamba mtu akiwa na janaba basi yeye ni najisi, kama kuwa na hedhi. Mtume alikuwa akiromansi na watu wake zake wakati wa hedhi, si kwa sababu ataka sana kufanya romancing. Alikuwa akibusu mkewe, akikaa naye, kiasi cha kwamba Sayyidina Aisha alikimtana nyele, na yeye Mtume yuko kwenye itikafu msikitini, na yeye ni haidha, yuko akitoa kito chake pale nje ya msikiti, kutufundisha sisi hata kufanya hivyo, hata kumpiga makamama, kumpiga hagi, umpige na ukimpiga mpe kunani, atakwambia kunani, kumezidi nini eh? Manake hakuna ile hata appreciation ukimwambia. Kama kuna bwana mmoja alisikia msikitini kwamba lazima uappreciate mkeo akikufanyia kitu, Akipa chakula ngao useme kizuri, ufurahike. Na siku ile akaenda akafanya, akifanya ombe, acha changu chakula changu chako leo kizuri sana. Sasa yule mwanamke akarepuka, hukuona siku ya kunambia wewe uko kwa sababu jirani akileta hiki chakula kwa msifu kwa mbala. Kwa hivyo Mtume alikienda, na hapa mwenye Mtume sallallahu alaihi wasallam atufundisha, hakusema watu watembee na janaba, lakini akasema almu'min la yanjus, mu'min hanajisiki. Manake haiwi kutoka na mani ushakuwa najisi, wewe hufai kuonana na watu, hufai kuona nini, la. Na mara nyingi hadithi ikija maneno mawili huwa kuna siyaqil kalam, lazima upate background information. Waweza kuona kufungua kitabu kaona almu'min la yanjus, hasa kana mu'min hanajisiki. Wewe ukatafuta literally kwa sababu hukuona sherehe. Sasa mu'min hanajisiki, akiingiwa na najisi pia huwa hanajisiki, mpaka ujue ile sababu yenyewe ilikuwa nini. Sababu yenyewe ni Abi Huraira alikuwa na janaba, akamwona Mtume yuaje, akarudi nyuma. Mtume akawa shamuona huyu ana excuse, huyu una jambo huyu. Akamwambia, vipi wewe, ilikuwaje? Akamwambia, Rasulullah, mimi nilipokuona na mimi nina janaba. Mtume akasema almu'min la yanjus, yule mu'min yule wakati ule alikuwa na janaba. Ana Umar ibn Khattab radhiallahu anhu annahu sa'ala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Umar alimuuliza Mtume, ayarqudu ahaduna, mmoja wetu hulala, wa huwa junubu, na ana janaba? Mtume akasema naam, hulala. Idha tawaddaa ahadukum, mmoja wenu akitawadha, basi farqud wa huwa junubu, alale na ana janaba. Kuliondoa janaba ni lazima taamimu albadani bilmai, lakini kwa sababu ya kulala, kwa sababu ni taabu, usingizi utaruka, au pengine sehemu nyingine hakuogeki. Siku kama hizi Nairobi 10 degrees, uinuke na saa 8 za usiku utaweza? Ndo Mtume akatoa solution. Akitoa hutoa ni am. Hii kuna sehemu waweza kuoga, jua siku za sama joto sana, Utaupata. Hapa hikma katika hadithi hii ni kuikhafifisha ile hadathi, ile hadath al-akbar ya kuoga utaikhafifisha, na wewe utakuwa umeondoa ile hadathi, kwa sababu ule kutawadha nisfu ghasli aljanaba. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu an nabii sallallahu alaihi wasallam qala idha jalasa ar-rajulu, mtu akiketi, baina shu'abiha, baina ya ziweo za mwanamke kuyafanya yale mambo al-arba, thumma jahadaha, kisha akaipotolea. Hii ni kinaya katika kuyafanya yale mambo, manake huwa kazi wengine mpaka ya thumma jahadaha, mpaka utafute maviagara na manini majasho ya kutoke. Ndio thumma jahadaha ay balagha ay jahadahu wa huwa kinayatun an mualaji ilaji al-ilaj. Faqad wajaba al-ghusl, pale itakupasa maadamu imepatikana ilaji, umemwingilia. Usiseme asiko maji hayakutoka, inaweza kuwa hayakutoka kweli, inaweza kuwa ametoka kidogo, wala si lazima usikie raha ile ya watu kutoka. Maadamu umetia ilaji alfahashafa, basi wewe nkuoga tu. Faqad wajaba alghuslu, wakati huo imekuwa ni wajibu ku. Ibn Abbas asema hii hadithi hii si mansukhi, kwamba lazima uyaone yale manii, kwa sababu kuna hadithi ya kwamba uone ile insali almanii. Asema ni wujubi alghuslu fi ruya fi naumi. Na fi hii hadithi ya Imam Muslim hakika yake ni kwamba ni kuvika ingie ilajul hashafa ndio kipimo, na ile tundu ya kutoka mkojo.
Kitabu Bayani Ahkamul Hedh. Sasa tuingia kwenye masala ya hedhi. An Aisha radhiallahu anha qalat kharajna, sisi tulitoka na Mtume, la nara illa alhajj, hatukutoka sababu kwa sababu ya hija. Mtume alipokwenda hija alitoka na wake zake na watu wengi sana. Sasa sema hatukutoka isipokuwa kwa sababu ya haji. Falamma kunna bisarafin, tulipokuwa hapo mahali paitwa Saraf, ambao ni kama meli 10 au 9 au 7 kutoka karibu na Maka, hadhat au hidhat bikasri alhai, akapata na haidhi, akaingiwa na dhiki sana. Fadakhala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alayya wa ana abki, Mtume aliniingilia na huku yualia. Faqala malaki, unani wewe? Anafisat, umepata hedhi wewe? Mtume alikuwa ni hodari wa yale mambo kumjua mtu. Hii imetumika anafisat, kuna haidhi, na pia akamwambia qultu naam, manake nimepata na hedhi. Qala alayhi salatu wassalam, Mtume akamwambia inna hadha amrun, hili ni jambo la kawaida, katabaha Allahu ala banati Adam, ala banatika Adam, ni jambo la kawaida Mwenyezi Mungu amewaumbia wanawake. Ilikuwa haijateremka haidhi ni kitu gani eh? Wayasalunaka anil mahidhi qul huwa adha fa'tazilu nisaa fil mahidh fala taqrabuhunna hatta yathurna. Kutosoma Qur'an, utashika msahafu. Wadhaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na Mtume akatinda wakati huo huo.
Anisaihi, kuwatindia wake zake, bilbakari, akatinda ng'ombe alikiwatindia wenyewe na alikitinda kwa mkono wake. Sasa hadithi hii kwamba riwaya kwamba alitinda ng'ombe wale kwa wake zake saba wote. Riwaya nyingine nasema la, ilikuwa ni mmoja akawatindia wote saba. Wadhaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an nisaihi atisa radhiallahu anhunna biidhnihinna, kuidhini yao bilbakari. Wa anha radhiallahu anha qalat, na imepokewa kwake Sayyidina Aisha, kuntu arjulu, nilikuwa nikimtana nyele Mtume, raasa Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wa ana haidh, na mimi na hedhi. Wa fi riwaya wa huwa mu'takifun fil masjid yudni laha rasahu. Riwaya nyingine ni kwamba na yeye yuko kwenye itikafu Ramadhani, akitoa kichwa chake nkimtana nyele, na yeye yuko kwenye hujra yake, chumba chake. Fatarajuluhu wa hiya haidhun, nikimtana nyele na yeye ana hedhi. Hapa twafundishwa kwamba mwanamke si najisi. Kiyahudi ilikuwa kutolewa na nyumba yule mwanamke, halali naye kabisa. Uislamu ukasema la la la, hii ni jambo la kawaida, ni wanawake wote Mwenyezi Mungu ameleta hii. Kwa hivyo wayasalunaka anil mahidh qul huwa adhan udhiya fa'tazilu nisaa fil mahidh, fanya itizal, jiepushe, manake usifanye kitendo cha ndoa, lakini sio kwamba usi. Sasa Mtume akitanua nyele pia ni kutufundisha kwamba mwanamke aweza kumtana nyele mumeo, aweza kumtengeneza ndevu, aweza kufanza hivi. Wa fi riwaya wa huwa fil masjid yudni laha ra'sahu wa hiya fi hujratiha. Riwaya nyingine alikuwa yuko ndani ya chumba chake na Mtume yuko msikitini akitoa kichwa chake. Wa anha radhiyallahu anhu qalat kana nabiyu sallallahu alaihi wasallam yattakiu fi hijri, alikuwa akitegemea kile kwenye chumba changu. Wa ana haidhun, na mimi niko na hedhi. Thumma yakrau alquran, kisha akawa husoma Quran. Tufundishwa nini? Kwamba mtu akiwa na hedhi hasomi yeye Quran, hashikie Quran, si kwamba hasikizi Quran. Mtume alikisoma akimsikizisha Aisha ile Quran.
Na kuonesha kwamba mtu hafai kuigura Qur'ani. Isiketi siku moja ukawa hujasikia Qur'ani. Ngafungua page hivi uangalie au usikize. Sasa yule alikuwa na hedhi, hedhi ni siku 7 au siku 15, awe haisikii Qur'ani, haifai. Atakasikize Qur'ani.
الله أكبر،